Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kristo nyumbani mwako, pamoja na redio ya shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera, katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu Leo. Leo tarehe 3 ya mwezi wa 8, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Petro Eymardi, padri na mwanzilishi wa shirika. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Petro alizaliwa Ufaransa mwaka 1811. Alipata upadri alipokuwa na umri wa miaka 23 na akafanya kazi kwa miaka 5 katika jimbo lake. Baadaye aliingia katika shirika la Mtakatifu Maria ambapo alifanywa kuwa mkuu wa eneo fulani baada ya miaka 5. Katika maisha yake alitegemea sana sakramenti takatifu. Kwa kuwa hakukuwa na chama rasmi ambacho kilikuwa kinatoa huduma ya Ekaristi Takatifu, Padri Petro alipanga kuanzisha shirika la Ekaristi Takatifu. Alipata moyo wa kuendelea na kazi hiyo kutoka kwa Papa na kwa mwanzilishi wa shirika lake. Kwa hiyo alitoa maisha yake kwa shirika la Maria na kuongeza bidii ya kulisaidia shirika jipya la Ekaristi Takatifu. Shirika la mapadri na mabruda lilianzishwa mwaka 1852. Mapadri walifanya shughuli zote zilizo za kawaida na zenye daraja katika kanisa, licha ya kazi yao kubwa ya kuabudu sakramenti takatifu kucha kutwa. Mwaka 1858, Padri Petro alianzisha shirika la masista watumishi wa sakramenti takatifu. Nao walihusika na mfululizo wa kuabudu Ekaristi Takatifu na kueneza upendo wa Mungu wetu. Tena alianzisha vyama viwili, kimoja cha mapadri ambao walijilazimisha kusali kila siku mbele ya tabernaklo, vile vile chama kikuu cha Wakristo walei ambacho baadaye kilitakiwa kiwe na tawi katika kila parokia. Aliwaambia wanashirika wawatayarishe kwa komunio ya kwanza watu wazima ambao umri wao haukuwaruhusu kuhudhuria mafundisho ya katekisimu au wale ambao hawakuweza kuhudhuria kwa sababu ya uzee. Utakatifu wake ulijulikana sana kutokana na maisha yake kila siku, kazi zake na utumiaji bora wa vipaji vyake. Mbali ya kuweza kusoma mawazo ya watu mara kwa mara, alikuwa pia na kipaji cha unabii. Kila mara alipopatembelea mahali alipozaliwa, alifanya vituo vitatu. Kituo cha kwanza ni mahali alipobatizwa, cha pili ni mahali alipopokea komunio ya kwanza, na mahali pengine ni kwenye makaburi ya wazazi wake. Mtakatifu Yohana Maria Vianney alimfahamu Padri Petro, alisema, ni mtakatifu, kazi yake itasaidia kuonesha utukufu wa Mungu. Kuabudu kwa mapadri kunapendeza na nitasali kwa ajili ya kazi hii kila siku. Padri Petro alikufa mwaka 1868. Miujiza mingi ilianza kutokea kwenye kaburi lake kabla hata mwaka haujaisha. Alitajwa mwenye heri mwaka 1925 na kutangazwa mtakatifu mwaka 1962.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania pamoja na redio wa shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha Sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Petro, padri na mwanzilishi wa shirika, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Petro, padri na mwanzilishi wa shirika, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.